Kwa hiyo watu wengi sana wanadhani kuwa wanaweza kufanikiwa kimiujiza. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, una uhitaji mkubwa sana wa kujua kanuni ambazo zitasababisha ufanikiwe, na Mungu alishaziweka hizo kanuni mapema sana. Na moja ya kanuni ambayo Mungu ameiweka katika ambayo inasababisha mtu afanikiwe katika maisha yake ni nidhamu. Kwa hiyo nidhamu inasababisha watu wafanikiwe kwenye maisha yao. Ndio maana ukisoma katika Biblia kwenye kile kitabu cha Mwanzo utaona Mungu anatengeneza bustani ya Edeni, alafu anamchukua mtu anamweka katika bustani ya Edeni, anamwambia hivi kuwa miti yote hii unaweza kula kasoro mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa kifupi, Mungu alitaka mwanadamu awe na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ndiyo ambayo ilisababisha Adamu aendelee kufanikiwa katika maisha yake. Lakini siku alipokosa nidhamu ndio kipindi ambacho aliondolewa katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo kwenye maisha yako unahitaji sana kuwa na nidhamu. Angalia Samsoni anamwambia hivi kwamba katika maisha yako wembe usipite kichwani mwako. Kwa hiyo Mungu anataka huyu mtu awe na nidhamu. Angalia maisha ya Yesu, asilimia kubwa Yesu alikuwa ni mtu ambaye ana nidhamu, alitembea katika nidhamu na alikuwa anaishi na kuwa na nidhamu kubwa sana kwenye maisha yao. Ndio maana mpaka ikafika wakati na Mungu alimwambia kwamba wewe inabidi uende msalabani, na yeye pia akamsikiliza Mungu, akamsikiliza Baba moja kwa moja, akataka aende msalabani, naye akaenda msalabani. Kwa hiyo alikwenda msalabani kwa sababu ya ile nidhamu aliyokuwa nayo. Lakini pale ambapo watu wanakosa nidhamu kwenye maisha yao, basi ndio kipindi ambacho wanaishi maisha ya shida, ndio kipindi ambacho wanakorofishana na Mungu, ndio kipindi ambacho wanakorofishana na watu waliowazunguka.